Wanafanya kazi usiku na mchana, hususan hasa baada ya ule mkasa wa moto ambao ulitokea hapo jana katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi.
Na makachero wa ngazi za juu wanaendelea na uchunguzi wa kina katika juhudi za kupata ukweli wa tukio hilo ambalo liliiweka Kenya kwenye darubini, huku kukiwa na maswali ya iwapo tukio hilo lilikuwa tukio la ugaidi au ni ajali ya kawaida.
Naam, kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Frank Otieno, Rais Uhuru Kenyatta amelipa swala hilo uzito wa aina yake na kuitisha mkutano wa baraza la usalama humu nchini.
Uwanja mkubwa wa ndege katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Moto kuteketeza uwanja huu ni jambo linalomtia yeyote wasiwasi, kuzingatia umuhimu wa uwanja huu kwenye uchumi wa Kenya na jirani zake. Duru za kuaminika zinasema kwamba makachero wa humu nchini na mataifa yaliyostawi na yenye ushawishi wameanza kibarua kikubwa cha kuchunguza kila dondoo la matukio yanayozingira mkasa huo wa moto. Rais Kenyatta leo aliitisha mkutano wa baraza la juu zaidi linalosimamia usalama wa nchi kujadili masuala yanayoambatana na mkasa huo. Ni mkutano uliofanywa wakati makachero wa FBI kutoka Marekani wakiripotiwa kuwasili nchini. Hii ni baada ya Rais Barack Obama wa Marekani kumpigia Rais Kenyatta simu hapo jana kuahidi ushirikiano wa Marekani kwenye uchunguzi huo. Operesheni hiyo inayoongozwa na kitengo maalum cha polisi wa kupambana na ugaidi kumaanisha kwamba sasa zipo ithibati kadhaa zinazochunguzwa ili kubaini chanzo cha moto huo. Suala la ugaidi likiwa mojawapo ya nyenzo za uchunguzi huo. Kufikia sasa wafanyikazi 200 katika uwanja huo wa ndege wameshahojiwa kutoa taarifa juu ya wanachokifahamu juu ya moto huo. Makachero hao wameshachukua sampuli za vifusi vilivyopo katika eneo la mkasa ili kuzama kwenye uchunguzi zaidi. Kadhalika, kamera fiche za kunasa matukio ya siri ndani na nje ya jengo maarufu kama CCTV zinafanyiwa uchunguzi kwa sasa. Yote haya ni kwa ajili ya kung'amua ni vipi moto huo ulienea kwa mwendo wa kasi pamoja na kuwahoji wafanyikazi waliokuwepo kwa zamu ya usiku. Ni maswali magumu yanayopaswa kupata majibu ya haraka, kwani wengi wanashangazwa na jinsi juhudi za kuuzima moto katika uwanja huu uliosifika Afrika nzima zilivyojikokota. Uwanja huu wa ndege una shughuli za saa 24 na hivyo basi wafanyikazi waliokuwepo kwenye zamu hiyo ya usiku wanao wajibu wa kutoa taarifa muhimu, hususan waliokuwepo katika kitengo cha mapokezi ya abiria kutoka mataifa ya nje. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.